وقال تعالى: خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحملوا أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl asema khalaqa al-insana min nutfatin. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa tone la manii. Alikuwa si chochote, ni tone la manii akamuumba. Fa idha huwa khasimun mubin, naye mara tu ankuwa sasa, ankuwa mshindani wa wazi dhidi ya Mola wake. Eti yeye ansimama amfanyie upinzani Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sijuzi ninakuumba wewe ukiwa si chochote, leo wasimama wafanyie upinzani dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal an'ama khalaqa, na wanyama amekuumbieni katika fadhila zake na rehema zake juu yenu, akawaneemesha na wanyama, akakuumbieni wanyama. Lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, katika hao mna vifaa vya kutia joto, bimaana mwatengeza nguo zenu. Ukamwona mtu ana kikoti cha ngozi kile afurahi, na tena kitembo kuna kikoti hichi, ha? Ngozi ya mbuzi, ngozi ya kondoo, mwafurahi sio? Mwenzako akivaa kile cha plastiki wamwangalia tu. Leo mtu akivaa kile kikoti kikiwa ni ngozi ya kikweli, mbona anajisifu mbele ya wenzake? Ajisifu kweli kweli, koti cha ngozi champa joto. Sisikii lolote mimi hapa. Usikia baridi eh? Namuuliza mwenzake, usikia baridi eh? Sio nikupe hiki. Wafurahi sio? Wallahi hiyo ni katika neema Allah alikupa. Akukumbusha hapa hiyo neema. Wa manafi'u, na muna manufaa mengi mengineo katika hao wanyama, maziwa, nyama na mengine, wengine mwatoa dawa katika kile kinachopatikana katika hawa wanyama na mengi na mengi. Wewe angalia maziwa tu, siagi, sijui nini, sijui nini, vitu ngapi yapatikana kwa wanyama? Vingi sana. Wa minha taakulun, na baadhi yao mnawala, kapata nyinyi starehe ya kula. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na wanakupeni furaha na raha pale mnapowarudisha jioni na mnapowapeleka malishoni asubuhi. Wewe muulize mkulima wa wanyama, kwa mfano ana mbuzi zake zikienda zikalisha, zikirudi zimeshiba, alafu kama 200 300 hivyo kiingia wale mbuzi, oh, afurahi kabisa, fana raha kabisa. Ama ana ng'ombe zake ama ngamia, afurahi wote wangu, mwangalie vile wanshiba, afurahi kabisa. Wallahi ni katika neema Allah ameumba. Wacha wawe wingi, hata wakawa 10 tu, wakirudi wamevimba wameshiba, ile raha anayoipata ajabu. Na asubuhi wanapotoka ile hawaishi, watoka wengi anao pengine watoka, na wengi. Wacha hao, hata kuku ukiwa nao furahi. Wasema mbuzi, kuku ukifungua ukiona ruka ruka wengi, raha kweli. Bata, kuna watu utengeza kama kiziwa tu hivi kidogo hivi cha bata, kisha akakaa yeye awaangalia wakiogelea, apata furaha kabisa na raha. Allah subhanahu wa ta'ala, hii pia neema kukumbusha. Walakum fiha jamalun, kuna uzuri wapumbao ukiwaangalia. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus, na hubeba mizigo yenu kupeleka kwenye miji msiyoweza kufikia ila kwa mashaka ya nafsi. Inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu ni mpole na mwenye kurehemu. Sasa ikiwa hii neema walikumbushwa watu walioishi asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakibebewa mizigo yao na ngamia na nini. Sisi leo tuna raha sana wallahi. Yani wewe waweza kugurisha nyumba yako nzima kwa siku moja kwa masaa tu. Si mzigo wako ushabeba tena, mwite Fauzi tu, njoo bana, atakuja jigari lake, beba kila kitu ndani. Wabeba kila kitu ndani. Yenda wapi bwana? Minda zangu Malindi, hapo hapo tu. Masaa mangapi kanachukua? Inshallah masaa matatu.
Mzigo wako kwa Malindi, usiku walala kwenye kitanda chako kile ulichokibeba Mombasa. Nairobi wapelekewa mpaka huko, masafa marefu. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha hawa neema ya wanyama, sisi tunataka tumshukuru Allah vipi yani? Yani sisi tumepata raha zaidi kuwa Allah ametuumbia hivi. Unajua kuna baadhi ya watu wanakuwa nini? Sisi ndio tulotengeza magari. Wewe mjinga sana unasema hivyo. Mjinga sana. Kwani wafikiria Allah subhanahu wa ta'ala asingewapa nyinyi hiyo ilmu, mungeweza kutengeza hivi vitu? Alafu mwatoa wapi? Chuma yatoka wapi? Si katika hii ardhi Allah aliyoumbia. Hayo mafuta mnaopigania kila pahali ulimwenguni yatoka wapi? Kwenye hii ardhi aliyoumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, amewaumbieni nyinyi. Basi simkumbuke mkamshukuru. Yote hii yaonyesha upole wake Allah na rehma zake nyingi kwa waja wake. Ili nikilizungumza refu na naona karibu jisala fika hapa. Wallahi alazim, Sheikh hapa ameeleza maelezo marefu kuhusu neema na fadhila tulizonazo katika asri hii tunaoishi sisi. Sisi tuishi kwenye neema kubwa sana. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Tena tuishi na raha zote hizi, na watu wamepita mipaka katika maasi. Wallahi tuishi katika watu waovu wamepita mipaka. Leo kufar imekuwa ni fashion wao kuchoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama jambo kila mmoja atakalifanya na yeye aonekane. Yani akitaka yeye kuonekana duniani, ajulikane ni nani, basi atachukua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akichome. Kisha nafikiria wao katika akili zao za wapa kama Makureshi walivyosema laula yu'adhibuna Allah bima naqul, na wanafiki kusema hivi, mbona hatuadhibiwi? Yani wamekuwa na jur'a kwa sifa hii ya upole ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutompatiliza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana upole, hampatilizi mtu pale pale, akupa muda, akupa muda, amekuwekea umri katika ulimwengu utaishi. Kwani yule aliyemtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora sijui katuni sijui wapi, wa nchi gani ile ilikuwa mwanzo, Denmark kama Norway, ni Denmark eh? Mwisho wake muonaje? Mwanzo kutoka afanye hivyo anaishi na dhiki maisha yake, kila siku lazima na nani na askari wamlinda yeye, hata kununua mkate hawezi, kila siku cheki, sijekawa navamia, sijekawa navamia, aogo, ana hofu, aliishi na hofu. Kisha mwisho Allah akalipendua gari lake akawachoma yeye na askari wake, hapa duniani, bado akhera, hapa duniani. Na nyote mlisikia na kila mtu alifurahi, raha, alhamdulillah. Hakuna mtu yote alichangia katika lile. Ama wewe ndio ulikwenda ukampiga ukamchoma? Mwenyewe kwa wakati wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipofika ule wakati hapa sasa, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Akupa muda tu. Kwani Firaun salisema ana rabbukumul a'la, pale pale aliangamizwa? Ngoja tu, wala usiwe na shaka, wallahi litakalowateremkia hawa wanaofanya hivi ikiwa hawatatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Allah ndiye anayejua, na tayari watu waona ile dhiki wanaoipata katika huu ulimwengu, watu waona ile dhiki iliyoko. Maisha sasa hivi si kama yalivyokuwa kabla. Watu walalamika, shekhi, maisha yamepanda nini. Haya yote haya ni kwa sababu ya maasi. Na wakati ule watu walipokuwa waishi katika njia nzuri, hata hao kufar hawakujiingiza katika mambo kama hayo, ilikuwa watu waishi vizuri tu. Kwenda kujitafutia, waweza wewe vita na muumba ulimwengu? Wa umli lahum inna kaidi matin. Waweza kuwa uko tayari kwenye adhabu, lakini wewe hata habari huna, hujui wewe, hujui chochote, lakini uko ndani ya adhabu. Yatosheleza maisha dhanka walionayo, yale maisha ya dhiki wanaoishi nayo. Subhanallah. Wewe angalia yule kijana yule mashuhuri, sasa ngo mashuhuri, sio tafuta hiyo, ilikuwa wa Kiiraki yule kafir yule, alivyokuwa akifanya yale aliyofanya, Kisha alipomaliza yukoje? Sasa yukoje? Imetoka video ile nafikiri mmeiona, ababaika huko azungumza ababaika. Kwa nini? Asema aletiwa vitisho, tena vitisho duali, hata nchi pia mbalimbali zanitisha. Sasa mimi itakuwaje? Na wale kufar walimkubalia afanye kile kitendo kiovu alichokifanya, kisha baada ya kumaliza kuona tukatoa uhusiano sisi na nchi zote hizi na tuna maslahi yetu ya kidunia, inni bari'um mink, hatuko na wewe, tuko mbali kabisa na wewe, utajipanga. Sijui lini natamani arejeshwe kwao Iraq. Mwanzo watamla wale jamaa zao wale watamla, ndio wewe. Aha, nilikuwa tukungoja uletu. Lakini subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ni raufun rahim, mpole mwingi wa rehema kwa waja wake. Na hapa duniani upole wake kama tulivyotaja mwanzo umeenea viumbe wote, hakupatilizi pale pale. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau kama Allah atawapatiliza waja pale pale wanapofanya dhambi, basi kusingebakia hata mnyama yuwatembea katika ulimwengu, angewaangamiza wote. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, akubakisha awabakisha mpaka ule wakati wake, si unavyotaka wewe. Wakati wake ukifika utaona kile kitakachompata yule mtu. Lau kama ingelikuwa leo ati ukifanya dhambi tu pale kwako wabebwa kwa miguu, kuna malaika wangu pale wakushika miguu wakunyanyua, jirani usikie huyo jamaa watolewa nyumbani, kisha wadhibu. Wewe fikiri ungeishi wewe? Watu wangeliishi watizama tizama tu hivi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala fanya maasi, akupa muda tu, pengine ukatubia. Kuna zaidi ya ashabul ukhdud ambao waliwaadhibu waja wa Allah wakawaua wengi tu katika waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na bado Allah sema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, bado yuwaita katika nini? Tauba. Lau kama watatubia nitawasamehe, lakini ikiwa hamtatubu nyinyi falahum adhabu jahannam. Pamoja na kuwa washawaua waja wake vipenzi vyake na yale waliyofanya katika maovu wanaoviona, sema bado awaita katika nini? Katika thumma lam yatubu, bimaana law tabu lataba Allahu alayhim, lau kama watatubia Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali toba yao na kuwasamehe. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, tutamalizia kilichobakia insha Allah ta'ala kesho. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khair.